Msanii Diamond Platnumz hatimaye amethibitisha kile ambacho mama yake alikisema. Tunafahamu kwamba mama yake na Diamond Platnumz aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumwambia mwanaye sasa afadhali amepata mpenzi ambaye naye inaonekana amemkubali, lakini jambo ambalo aliweza kumshauri ni kwamba aweze tu kumuoa. Of course watu waliweza kuandika pia kupitia peji mbalimbali za udaku, lakini Diamond Platnumz mwenyewe alikuwa hajazungumza. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. Sasa Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameposti video ambazo unazitizama hapa, lakini video hizi zina maelezo mbalimbali na nimejaribu kuposti pia kupitia peji yetu ya Instagram, wengi wakawa wanasema huyu atakuwa Zuchu. Sasa Diamond Platnumz amesema kwamba kumpata anayekupenda ni jambo moja, ila kumpata atakayekuelewa na kukupa unachotaka ni jambo lingine kabisa. Akaweka emoji ya kikopa fulani hivi. Sasa unaelewa kile ambacho amekisema mama yake na Diamond Platnumz ndo hiki ambacho anakithibitisha Diamond Platnumz mwenyewe kwamba tayari yupo deep kwenye mahusiano mapya ambayo sisi hatuyafahamu ni ya nani, ingawa kila mmoja amekuwa akimsema ni fulani, ni fulani, ni fulani. Na wewe pia una nafasi hiyo kwa kusema hapo kwenye sehemu ya comment ukatuambia unahisi ni nani. Sasa Diamond Platnumz akaendelea na kusema kwamba you are my first and end, akimaanisha kwamba wewe ni wa kwanza na wa mwisho. Sasa baada ya kuposti hizi video kupitia peji yetu ya Instagram, watu wakasema haya maneno hata Zari aliwahi kuambiwa. Na unakumbuka tulifanya interview na DC Mwijaku, naye aliweza kuzungumza na kusema kwamba kulikuwa kuna warembo wengi sana ambao waliwahi kudate na Diamond Platnumz, lakini hakuna hata mmoja ambaye aliweza kuolewa. Sasa inakuwaje kwa huyu ambaye ameendelea kusemekana kama yupo kwenye mahusiano naye? Je, ni kweli ataolewa? Na pia akawa amezungumzia kuhusiana na kuzidiwa uzuri na vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz akaendelea na kuposti kwamba Lion loves you a lot. Sasa kwenye hizi video ukiangalia ni kama ni mavazi ambayo tunafahamu Waislamu wanavaa kanzu na vitu kama hivyo kwa ajili ya kufunga ndoa. Tunazijua ndoa za Kiislamu, si ndio? Na kumekuwa kuna tetesi, tumeona pia hata watu wa karibu kutoka Wasafi na wenyewe wamekuwa wakiongea kwamba huenda Diamond Platnumz ataoa. Nafikiri ni baada ya Ramadhani au humu katikati, hatufahamu kwa sababu wamekuwa wakiongea ongea tu maneno. Hasa wakati Diamond Platnumz anaandika hayo maneno, kumekuwa kuna nguo, kanzu, kuna vitu vya kuvaa vya Kiislamu na vitu kama hivyo ambavyo vinaashiria huenda kuna jambo lolote linaweza likatokea. And of course nafahamu sasa utakuwa umeelewa ni nini ambacho kinaendelea haswa kwenye familia nzima ya WCB, familia ya Diamond Platnumz na familia ya Mama Dangote ambayo imekuwa ni familia fulani hivi, kuna vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa vikiwafanya mashabiki wakichangamka zaidi kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Bado wengi wanahisi ni nani ambaye atakuwa anaolewa na Diamond Platnumz au ni nani ambaye ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz. Niambie kwenye sehemu ya comment, utakuwa umetisha zaidi kama ukisubscribe na kutufollow huko kupitia mitandao yetu ya kijamii.